Ni mpenzi mtazamaji wa Iko TV, karibu tena. Siku ya leo tupo katika utengenezaji wa kitu kingine tena cha kijasiriamali zaidi ambayo ni jiki. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani tunavyotengeneza jiki. Baki kwanza kabisa tutabidi tuangalie vifaa vipi ambavyo vinatumika katika utengenezaji wa jiki kama ifuatavyo. Kwanza kabisa katika utengenezaji wa jiki tunapaswa kuwa na bleach. Bleach ni kama hii hapa. Bleach ni hii. Unaweza kuwa na bleach au calcium hydrochloride na au sodium hydrochloride vile vile. Kwa unaweza kuwa na kimoja hapo. Pia tunapaswa kuwa na soda ash kama hii hapa unavyoiona, hii hapa ni soda ash. Pia katika utengenezaji wa jiki ambayo ni dawa ya kuondoa madoa katika nguo, hususan nguo nyeupe, unapaswa kuwa na ndoo kwa ajili ya utengenezaji, au unaweza kuwa na container yoyote ambayo itafaa. Pia unapaswa kuwa na maji. Maji ni haya hapa. Pia unapaswa kuwa na mwiko, hii kazi yake kubwa ni kuogelea, amini kukoroga ule mchanganyiko ambao utakuwa tunautengeneza. Twende moja kwa moja katika utengenezaji wa jiki kama ifuatavyo. Yes, sasa hivi tunaenda kutengeneza kabisa sabuni, amini jiki yetu au dawa ya madoa kama ifuatavyo. Tutachukua maji lita 10. Maji lita 10, hii ndio imejaa kabisa, ipo full. Ndoo kama ikijazwa maji sio lita 10 tena, lazima itakuwa imepungua. Yaani itakuwa imezidi. Hivyo unapaswa kutia kiasi maana ubakize kwa ukadiria kwamba itakuwa kama lita 10 hapa. Ama yetu ni lita 10. Baada ya hapo tutaenda kuchukua bleach yetu. Tutamiminia taratibu taratibu katika
Soda. Maji.
yale maji yetu ambayo tumeshamimina kwenye ndoo husika. Tutakuwa tunamimina taratibu taratibu. Badala ya hapo utakuwa unachukua mwiko wako, utakuwa unakoroga kidogo kidogo. Utakoroga hivi kwa muda wa dakika 5 mpaka hapo itakapokuwa tayari. Hiyo hapo ndio jiki sasa hivi tunaitengeneza, kwa maana hapo ndio tunakoroga, tulitia tu bleach, bado kuweka soda ash kuweza kukamilika kabisa. Usisahau kusubscribe katika channel YouTube yetu ambayo ni ya Iko TV, na kama unataka kutufuata WhatsApp, kuna namba inatembea hapo chini, utatufuata, na ukihitaji mafunzo zaidi na zaidi tutafundisha WhatsApp online kupitia hiyo namba chini ambayo inatembea hapo. Kwa kama tutakuwa unahitaji chochote kile, kama utakuwa na maswali, kitabu, vitu vyote hivyo vipo.
Soda.
Tayari ushakoroga bleach yako kwa muda dakika 5, tutaenda kuweka kiungo ambacho kinafuata ambacho ni soda ash. Tutachukua soda ash, tutamimina katika kimiminika chako.
Soda.
Tutaendelea kukoroga kwa muda wa dakika 10. Kama tulikoroga kwa dakika 5, hii hapo tuongeza tena dakika 10 ukoroge kabisa ili jiki yako iwe vizuri, au dawa ya madoa ili iwe bora zaidi. Ukifulia nguo yako nyeupe yenye madoa yaweze kuondoka. Na soda ash, na jiki ikishakamilika hivi, maana itabidi ikae kwa muda wa saa 24 au siku nzima ili kuweza kuhakikisha kwamba mchanganyiko ule upo umekamatana kabisa na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi wake. Pia itabidi uchuje hiyo siku ambayo utakuwa una maana siku ishakamilika masaa 24, itabidi uichuje kwa sababu bleach na soda ash huwa inatengeneza vikombe fulani ambavyo ni vigumu sana kuyeyuka. Kwa hiyo itabidi uchuje uweze kupata maji maji tu kama meupe meupe fulani ambayo ndo jiki husika. Kwa hiyo ukishachuja hiyo utapata jiki tayari kwa matumizi, unaweza kufika sokoni kufanya biashara zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe channel YouTube yetu Iko TV, na mafunzo ya online kupitia WhatsApp na yanapatikana kupitia hiyo namba chini ambayo inatembea hapo. Asante sana. Elimu na mtike. Kwa kile kipengele cha kuchuja jiki, maana itabidi uhakikishe kunakuwa na vitu ambavyo vipo chini kabisa kwa ile siku ya pili, maana utamimina au utachuja kimiminika ambacho kipo juu kabisa ndio jiki husika. Ile ya chini vitu ambavyo vitakuwa chini utaachana navyo, utavitupa au utavizika, sije vikaleta madhara kwa wengine atakaogusa au kufanyaje. Hivyo basi jiki kama jiki ni ile ambayo utaikuta juu kabisa naelea, vile vitu vyote ambavyo vipo chini vimezama, achana navyo. Itabidi uchuje vizuri kwa ustadi ili uweze kupata jiki ambayo ni bora zaidi. Asante sana.